Bali husema mimi mara nyingi, hata hawa wanaokuja huku madrasa, watoto wetu hawa, namna tunavyowalea, tunawalea kuidharau elimu ya dini. Pana watoto wanatoka skuli wanafukuzwa waje madrasa hata hawajala, wanaambiwa mtakula mkirudi, waini huko, mwalimu wenu ni mtu wa fimbo sana, na wala hakuna pesa kwamba anunue chochote njiani, lakini akienda skuli kama hakunywa chai ana pocket money anayo, bali atakunywa chai na pesa atapewa, sio madrasa. Kabla hawajaenda shule wataoga, uniform zikaguliwe, madaftari yakaguliwe, aonekane nadhifu. Lakini madrasa hakuna kuoga, hakuna kukagua uniform, kanzu kama iko kwenye kapu itachukuliwa hivyo hivyo. Mtoto ana nongo, mwingine ukimtazama hivi hajapaka mafuta na ukurutu kabisa, anakimbizwa madrasa. Vingine vinakuja vinanuka mkojo, ile nguo aliyokojolea kaja nayo hiyo hiyo. Lakini mbona hawaendi hivyo shule? Hebu nyie tembeleeni madaris, muangalie wale watoto waliotoka skuli saa 9:30 au saa 10 walivyokuwa nadhifu, njoo muwatazame wakiwa madrasa, wale wale watoto wetu wale. Sasa hivi ndivyo mlivyo, kiwango hichi ndicho ambacho mmeipa taaluma ya dini.